Ukiona kwamba mahali kunakosa usalama sana, you need to ask yourself, what could be the interest? Sasa mimi nataka niwaambie, mimi ile wizara naongoza na ile information ambayo niko nayo katika kaunti hii ya Baringo, msikubali kupiganishwa. Muko na madini mingi sana, muko na madini mingi sana ambayo inaweza badilisha maisha yenu. So nawaambia nini? Nawaambia muanze kujipanga, muanze kupeleka watoto shule. You must prepare your children so that they can be able to first of all be number one beneficiary ya rasilimali yenu. Umesikia hiyo? Watoto wasome, rasilimali ikifunguka wafanye kazi. Na unajua mimi naamini kando ya kuwa tuko na investors kama Chushan, I also believe Kenyan people must also be investors. I also believe there will come a time ambaye nyinyi wenyewe mtakuwa wawekezaji, si ndio? Na hii mahali hapa iko na dhahabu Baringo, iko na fluorspar Baringo hii, iko hii diatomite Baringo hii, iko gemstones, rubies na kadhalika Baringo hii tu. Sasa imagine tuchukue geothermal na tuweke hii viwanda yote, si Baringo tabadilika hii? Sasa mimi nataka mjiulize, huyu mtu ambaye anawachocha muweke insecurity is for whose interest? Umeelewa? Atawapiganisha tu. Kuna watu hapa there must be some interest because otherwise people should be focused. Kama hii sasa tufungue ingine na ingine ili watu wapate nini? Pesa, si ndio? Watu wapate nini? Pesa.